Actually there's nothing, it has, hernia mostly has nothing to do with diet, except maybe ile hiatus hernia nikakwambia. Of course ile ukiwa na hiatus hernia kuna vyakula ambavyo vyakupa gasi na nini, na kila mtu na maumbile yake. Maybe nutritionists they'll kill me on this one, but mimi ni mtu ambaye I don't believe kumwambia kila mtu ati wewe usile hii, usile hii, usile hii, usile. Kila mtu ana vyakula ambavyo vimsumbua na nafikiri wengine haviwasumbui.
Na wengine havimsumbui.
So wakati wakiwa na hii condition si lazima wewe uweke miko ya kila mtu ni tofauti, unaona. So sana ni hiatus. Hizi hernia zingine hazihusiani na chakula kusema la ukweli.
Okay.
Kuna katika research watu wasema kwa mfano hizi inguinal hernia kuna sehemu ambazo zapatikana nyingi, kuna sehemu hazipatikani. Kwa mfano ukiangalia kama hapa Kenya hizi hernia sana zapatikana upande wa pwani na upande tuseme wa Kisumu. Yajaribu kufanywa research ni kama hawa jamaa maybe their diet kuanzia wadogo iko low in protein. So ile protein ambazo ya kutengeza particular type ya tissue ambayo ni collagen, ku make sure kule chini kuko strong, hawana hiyo.
Oh. Hakuna.
Sasa wengi wao ndo hata especially wakiwa wazee ile hernia zajitokezea, hata wakiwa vijana waona hernia kuliko wenzetu ambao kwa mfano wako pande za bara na nini, labda wana variety za protein ambao wala. Kwa mfano sisi protein yetu tutategemea samaki tu na kuna protein zingine iko hiyo, lakini it's more of theory ambao diet, but diet kwa wewe ku prevent hernia hakuna. Diet after operation hakuna special diet, hakuna like ati ufanye operation ati special diet. No, wewe utarudi ushafanywa operation, rudi kwenye diet yako. I'll tell you kama binadamu mwingine, eat a balanced diet, make sure kuna protein, kuna vitamin, kwa sababu kidonda mwili haujengwi na mawe, kidonda chataka nutrition.
Kweli.